Mradi huu wa ujenzi wa daraja la JP Magufuli ni mradi wa kimkakati wa serikali kwa ajili ya kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya wananchi wa Tanzania pamoja na nchi jirani za Maziwa Makuu. Daraja hili litakuwa na urefu wa kilomita 3.2, lakini litakuwa na barabara unganishi ambazo na kilomita 1.6, ambapo upande huu tulipo ni Kigongo, barabara unganishi zitakuwa ni kilomita 1.16, na upande wa pili kule ni Busisi litakuwa na mita 500.
Mradi huu umegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ya barabara na kuna sehemu ya daraja. Barabara ni sehemu ambayo ni ya maingilio kuingia kwenye daraja na sehemu ya kutokea. Lakini pia kwenye upande wa barabara tumeweza kufika katika level ambayo tunaita information level, kwa maana kwamba ni subgrade level. Tumeweza kutengeneza tuta la barabara pande zote mbili na tumefikia kwenye hatua ambayo tunasubiri tu kuweka subgrade, kuweka pavement layers na kuweza kumalizia kwenye lami. Lakini upande wa daraja tuna pande kuu mbili. Kuna daraja la maingilio upande wa Kigongo na upande wa Busisi, na pia tuna katikati ya daraja ambayo tunaita main bridge. Na upande wa approach bridge mpaka sasa tumeweza kuinua jumla ya nguzo 22, lakini hizi nguzo ni zile nguzo kuu ambazo unaweza ukaziona juu, lakini nguzo hizi kuu chini kuna nguzo za msingi ambazo hizi nguzo za msingi jumla ziko 804. Kati ya nguzo hizo 804 za msingi ambazo zipo chini kabisa ya maji na zinaenda chini zaidi ya maji, nguzo ndogo zina urefu wa mita 15.5 kwa maana ya urefu, na nguzo ambao ni ndefu zaidi zina mita 66 kwenda chini. Na nguzo hizi jumla ambazo tumeshatengeneza mpaka sasa hivi ni nguzo 509 kati ya nguzo hizo 804. Kwa hiyo tumeshazidi zaidi ya asilimia 50 ya hizo nguzo. Lakini nguzo kuu ambazo ziko juu jumla ziko 67. Hizi ndio nguzo kuu zinazobeba daraja. Na katika hizo 67 kama nilivyosema, nguzo 22 tayari zilishainuka ziko juu. Na katikati ya daraja tuna nguzo za msingi tatu ambayo inatengeneza jumla ya mita 520 katikati ya daraja. Na sehemu ya katikati ya daraja kutoka nguzo moja mpaka nyingine ina span upana wa mita 160 na kina kutoka kwenye maji mpaka juu ya daraja ni mita 17. Kwa hiyo ukiangalia hapo tu kwamba daraja lina uwezo wa kupitisha meli kubwa zikaweza kupita kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Lakini hapo katikati pia ya daraja tumeweza kufanikiwa kujenga nguzo zote za msingi za chini ambazo jumla ziko nguzo 60, zote zimeisha, na sasa hivi tunatengeneza pile cap kwenye nguzo zote tatu. Kwa hiyo ukiangalia sehemu zote za daraja, upande wa Kigongo kazi zinaendelea vizuri, upande wa Busisi kazi zinaendelea vizuri, na hapo katikati ya daraja kazi zinaendelea.
Niwaahidi wananchi kwamba daraja litatekelezwa kwa wakati kutokana na kasi ya mkandarasi anayoendelea nayo ya kutekeleza kufanya kazi usiku na mchana, na niwahakikishia litaisha kwa ubora unaostahili. Tunaendelea kusimamia kwa ubora uliokusudiwa, na imani yangu itaisha kwa ubora ule uliokuwa umekusudiwa. Vile vile mwisho nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka kipaumbele kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili.
Maana tangia tuanze, tangia ingia madarakani hatujapata kikwazo chochote cha pesa, zinatoka kwa wakati na mkandarasi analipwa kwa wakati. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya daraja hili. Kwa hiyo sasa naamini kwamba litaisha kwa muda uliokuwa umepangwa. Mpaka sasa tuliofikia hatua ya utekelezaji ni 50% na imani litakamilika kwa muda uliokusudiwa.
Huu mradi tunaushukuru serikali ilivyotuletea huu mradi, tunanufaika. Tunanufaika na nini? Tunapata teknolojia mpya ya ujenzi wa madaraja haya makubwa kama sisi wazawa, kwa sababu mimi ni mzawa. Kwa hiyo teknolojia tunaipata kujenga hili daraja, naamini kwa baadaye nchi yetu itanufaika kuwa na wataalamu. Hatutaweza kutafuta tena wataalamu kutoka nje ya nchi, sisi wenyewe tutaweza kujenga madaraja yetu wenyewe na kwa gharama nafuu. Maana usipotafuta expert kutoka nje ukatumia expert kutoka ndani, maana yake tutatumia gharama nafuu. Vile vile kuna mashine mbalimbali ambazo tunajifunza kuzitumia kwa ajili ya kuseti hili daraja. Ni utaalamu tunaupata kutoka kwa hawa wageni. Pia kuna kazi zingine ambazo ni mpya ambazo hatujawahi ziona. Kwa mfano pale katikati kwenye nguzo zile tano za daraja kuna kazi kubwa inaendelea pale, zile nguzo za katikati ya daraja. Kuna ujuzi tunaojifunza kutoka pale, nao itatusaidia. Huu mradi kiuchumi umenisaidia kama mimi kuongeza kipato changu, kuanzisha biashara zangu ndogo ndogo. Hizo zote nimezianzisha kutokana na malipo ninayopata kutoka kwenye huu mradi.
Leo nilikuwa na ratiba ya kutoka Mwanza kufikia kivuko cha Kigongo Feri Busisi nikiwa naelekea Sengerema, lakini nimekuja hapa kuanzia saa 4 na sasa hivi naelekea kama ni saa 6. So nadhani tunahitaji serikali iweze kuliangalia hili na liweze kulifanyia kazi maombi yetu kama wananchi. Nadhani daraja letu la Kigongo kama likikamilika litaturahisishia kuwa na jamu ya magari mengi na kukaa muda mrefu hapa, na unakuta wakati mwingine tunasema ache tupitie Busisi maana kuna vivuko kama Kamanga wapi, lakini ache tupitie Busisi maana tunajua kuna waraka, lakini changamoto ndio hiyo, kama tunavyoona magari ya abiria, magari ya binafsi yapo mengi. Kwa hiyo kile chetu kwa serikali kwa awamu ya sita, mama yetu rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, tunahitaji kuona kila ambacho alituahidi wana Mwanza kikitimia, na itakuwa furaha yetu. Daraja letu hili likikamilika kwa wakati, basi naamini changamoto kama hii haitakuwepo tena.
Kuhusu usafiri wa hapa, kwa kweli una changamoto kidogo, lakini manake unaweza ukafika hapa ukakaa dakika 20 mpaka dakika 30 unasubiria kivuko, lakini pale kipindi daraja itakapomalizika, yani itakuwa ni vyema, kwa sababu watu tutakuwa tunafanya shughuli zetu haraka, uhakika wa kuvuka hapo na kuja hapa kufanya biashara zako na katika wasafiri wanaosafiri kuelekea Geita, Bukoba watakuwa wanatumia muda mfupi kufika safari zao.
Nimekuwa nikivuka hapa karibia kwa wiki mara tatu. Nimekuwa nimekutana na changamoto kubwa ya foleni kama hii, hususan kunapokuwa na magari mengi. Changamoto kama hii imenipelekea kuwa nachelewa kazini. Kwa mfano leo itakiwa niingie kazini saa 7 mchana, lakini nimekaa hapo almost masaa 2.5 sasa hivi. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini matumaini yapo kwa sababu tuna daraja liko linajengwa hapo. Natarajia Mwenyezi Mungu akisaidia ndani ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu itakuwa limeshakamilika. Kawaida ukishavuka hapa feri, kutoka feri mpaka Geita ninapoelekea huwa natumia saa 1. Kwa hiyo ni matarajio yangu daraja itakapokamilika kutoka Mwanza mpaka Geita nitakuwa natumia saa 1.5 tu. Kwa hiyo Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili daraja likamilike, tuepukane na changamoto kama hizi za foleni.